Dakika 10 ku link up na kina Mayele na kina Lomalisa na kina Juma Shabani. Kwa hiyo usiseme tu Simba wamepostpondiwa mechi yao siku moja ukaona kwamba ni ndogo. No, waache kuendesha ligi kwa double standards. Yanga, Simba zote ziko kwa ligi moja. Once Yanga tumetoka kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, tunaomba mechi ipostpondiwa, na kataa. Wanakuja kuwakubalia Simba ambao wameenda kwenye mechi ambazo ziko nje ya kalenda ya FIFA. Sio jambo la kupendeza. Yani alionyeshi ligi yetu kama ina ile double standards. Yani ligi inaonekana huyu anapendelewa, huyu anapendelewa, yani waache hicho kufanya hicho.
Yeah.
Kuhusu usajili brother, nadhani majibu umeyapata kwa Mudathiri.
Yes.
Dakika alizoingia Kennedy Musonda amekuonyesha. Lomalisa ameendeleza ubora wake na quality aliyokuwa nayo. Fiston Mayele ameandikisha goli lake la 15 kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mchezo mzuri. Kwa hiyo kuhusu usajili, mimi Yanga nilishatoka kuiongelea. Unajua Yanga inafanya vizuri, ilifanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni kama ule mstari wa Waefeso unaosema Yesu ni yule yule jana, kesho na hata milele. Kwa hiyo usajili hauwezi ukaathiri chochote Yanga, tutaendeleza moto wetu. Ila wenzetu nashindwa kuelewa wameenda kufuata striker Lebanon. Mimi najuaga Lebanon kuna mateka wa vita, lakini nashangaa wenzetu wamemsajili striker kutoka Lebanon.
Alienda kwa mkopo.
Nisiongee sana. Uwanja mchezo wa mpira ndio unatoaga majibu na ndio mchezo wa wazi. Atakuja hapa tutamuona, afu nyie mtaandika kweli striker anatoka Lebanon. Juzi umeona brother, Mwalimu Robertinho kampa zawadi Kibu Dennis. Obvious kila siku mimi nakwambia Kibu Dennis ni mchezaji mzuri, striker mzuri. Mwalimu Robertinho kakuta kuna Firi, kakuta kuna Kiombo, kuna Boko, kuna kina Saido, kuna Chama ambao wanamuimba Mungu mtu. Lakini tuzo yake kaidedicate kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis ukiwa naye kiwanja cha mazoezi anakuonyesha ni